Kwa wewe unayotutazama kupitia Crown TV, kupitia kisimbuzi cha Azam channel namba 415, utaona kuna mgeni hapa ameingia, tutamtambulisha baadaye kidogo. Baada ya ushindi wa rais mteule wa Marekani Donald Trump, yameibuka maswali mengi sana kuhusu mustakabali wa matokeo ya uchumi hasa barani Afrika kutokana na ushindi wake.
Maswali hayo yamekuja kutokana na misimamo ya Donald Trump ambayo inaonyesha dhidi ya Afrika pindi aliposhika nafasi hiyo kwa mara ya kwanza kama rais wa 45. Makrina Siovera ana taarifa zaidi.
Ukweli ni kuwa Marekani ni taifa tajiri na lenye nguvu zaidi duniani, hasa kiuchumi. Mataifa mengi ulimwenguni, hususan Afrika, yamekuwa yakitegemea zaidi misaada katika miradi ya maendeleo, afya, uchumi na hata kisiasa kutoka Marekani. Rais mteule Donald Trump wakati wa uongozi wake wa kwanza akiwa rais wa 45 wa serikali ya Marekani hakuipa kipaumbele Afrika, na kuna wakati alionyesha ubaguzi wa wazi wazi kuhusu mataifa yanayoendelea ikiwamo bara la Afrika na kuyaita ni mashimo ya uchafu na hivyo haoni haja kuyasafisha.
They're bringing drugs.
Wanaleta madawa, wanaleta maovu na ni wabakaji pia.
They're bringing crime. They're rapists.
Wapo waliosema kuwa alikuwa akiipuuza Afrika, na itakumbukwa aliondoa na kupunguza baadhi ya ufadhili katika mataifa hayo. Wataalamu wa mambo na hata katika hotuba zake za kampeni zilionyesha mawazo ya Trump yanasalia kuwa sawa na muhula wake wa kwanza wa kujitenga, ubabe na msimamo wa Marekani kwanza. Kibiashara, mataifa ya Kiafrika pengine yatapatwa na mzozo wa vita vya kibiashara vinavyozidi kuwahusisha washirika wao wakuu wa kibiashara kama China. Mivutano endelevu inaweza kuwa na athari ya ukuaji na kuvuruga mnyororo wa usambazaji wa bidhaa. Utawala wa Marekani unaweza kukagua mipangilio ya biashara kama vile sheria ya ukuaji na fursa ya Afrika na kuendeleza mikataba ya biashara baina ya nchi mbili ambayo inaweza kudhoofisha eneo huria la biashara ya bara la Afrika. Kwa kuzingatia mwelekeo finyu wa sera, vikwazo vya uwekezaji na kupunguzwa kwa misaada ya wafadhili vinaweza tena. Katika muktadha huu, Afrika inapaswa kupunguza utegemezi na kubadilisha ushirikiano wa kimkakati na uhusiano wa kibiashara na uwekezaji. Makrina Siovelwa, Kasra Kikeke, Crown Media.
Shukran sana Makrina Siovelo kwa taarifa hiyo. Na hapa studioni tunaye Dr. Vincent Mugwai kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunaangazia namna gani ushindi huu unaweza kuwa na athari kwa nchi za Afrika kiuchumi na hata kibiashara. Dr., karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Mara yako ya kwanza leo kuja Crown.
Mara ya kwanza kuja hapa.
Hapa ni nyumbani bwana, karibu. Reception pale hawajakupa kahawa nini?
Nafikiri sio mbaya sana, unajua
Ama umesema sio vitu vyako?
unaweza ukapewa hiyo alafu jasho ikaanza kutoka.
Karibu sana. Unautazama vipi ushindi wa Trump kwanza?
Kwanza kabisa nafikiri ni ushindi ambao kuna baadhi ya watu labda hawakutegemea kwa sababu ilikuwa inaonekana kama
Kama la
Harris anaenda kushinda. Kuna baadhi ya watu walifikiria hivyo. Ukiangalia labda siku chache labda kabla ya uchaguzi au wiki chache, ni kama vile Trump alikuwa kuna statements anazotoa ambazo kama zinakinzana na jinsi watu walivyotegemea, lakini matokeo yameenda kama yalivyoenda. Inaonekana na asilimia 51 dhidi ya 47, gap ni kubwa. Kwa hiyo ni ushindi na ni nchi ya kidemokrasia, kwa hiyo wanasema chochote kinaweza kikatokea.
Demokrasia imeshinda.
Imeshinda.
Sawa sawa. Marekani ina urafiki na uhusiano wa kidiplomasia na nchi nyingi tu zikiwemo za Afrika. Na misimamo ya Trump inajulikana. Tumesikia pia taarifa ya Makrina hapa kwamba hana ule msimamo wa kukuza sana mahusiano na nchi za Afrika na kuendelea kuzisaidia. Hii itaathiri vipi uchumi wetu?
Uchumi unaweza ukaathirika kwa njia mbalimbali. Labda niweza kusema ukilinganisha labda na utawala wa Democrats, Biden na huko nyuma Trump alikuwepo pale, lakini kulikuwa na Obama, Clinton. Waga sera zao zinakuwaga kama zinakumbatia watu wa nje zaidi kuliko utawala wa Republican. Sasa sera za Trump kwa mfano, Anaangalia zaidi kukuza uchumi wa nchi ndani.
Mm.
Na hiyo kwa kiwango kimoja au kingine inaweza ikaathiri uchumi wa Tanzania, lakini vile vile uchumi wa dunia. Labda ninaweza kusema athari kubwa inaweza ikatokana labda na mtifuano ambao unaweza ukatokea kati ya Marekani na China.
Mm.
Nafikiri Trump ameshasema mara nyingi na inaonekana hata wakati wa utawala wake siku za nyuma kulikuwa na kama migogoro ya kibiashara, hiyo wanaita trade wars.
Mm. Mm.
Na Trump huwa kama anafikiri kwamba Marekani inashuka kiuchumi na kiuongozi wa dunia
Na nguvu yake pia.
Mm.
na nguvu yake inashuka.
Mm.
Sasa kwa hiyo amesema kwamba moja ya slogan zake, moja ya kampeni yake, hiyo wanasema msimamo katika kampeni yake ni kwamba anataka kukuza Marekani tena.
Mm.
Wanasema making America great again, kufanya Marekani iwe kubwa tena.
Great again. Mm. Mm.
Na moja ya mikakati yake ni kupunguza nguvu za haya mataifa mengine yanayekuwa kama China.
Mm.
Na sasa tunajua Tanzania inafanya biashara sana na China. Na uchumi wa China ukitikisika labda kutokana na hiyo mitifuano hiyo, athari zake lazima zitagusa nchi kama Tanzania.
Umetifua. Mm. Tujiandae vipi sasa?
Ni hiyo sasa ni wanasema mambo hayatabiriki, lakini vile vile kuna uwezekano vile vile kwamba labda kukawa na mabadiliko katika mitizamo yake.
Mm.
Lakini kwa hiyo nchi kama za kwetu, hata ukiondoa tu kwamba Trump anakuja, lakini nafikiri kuna kama nchi kama za kwetu tunatakiwa kuwa na hiyo sera ya kujitegemea, kukuza uchumi wetu pasipo labda kutegemea watu wengine.
Mm.
Watu wengine
Unajua ndio wanasema lazima ujitosheleze nyumbani, hata kama jirani anacho au hana, ukiwa umejitosheleza unakuwa nini safe zaidi.
unaweza kujibeba. Russia ni miongoni mwa marafiki wa Trump kwa maana ya Putin. Na hapa katikati Russia ilipitia kipindi kigumu cha kuwekewa vikwazo vingi sana haswa vya kibiashara, lakini hapo hapo katikati kupitia vita ile akajijenga na kidogo kiuchumi sasa hivi amepanda. Na Russia tunafahamu ana hifadhi kubwa ya mafuta, lakini pia ni mlimaji mkubwa sana wa kilimo cha ngano, ambayo ngano inatengeneza bidhaa nyingi sana. Mahusiano yake sasa na Trump, wakati sasa hivi ndo Trump ameshika hatamu, yatakwenda kidogo kulegeza bei za mafuta na bei ya bidhaa au bidhaa hiyo ya ngano.
Ni swali zuri. Kuna baadhi ya wadadisi wanafikiri kwamba kuja kwa Trump labda inaweza ikapunguza vurugu ambazo zipo duniani sasa. Tunajua sasa hivi kuna vita inaendelea kati ya Russia na Ukraine na Marekani chini ya Biden kwa hii miaka michache ya vita, Marekani imekuwa ni mshirika mkubwa wa Ukraine, kuwapa silaha na makombora hayo na nini, na kutokana na hilo sasa vita hiyo watu wengi wamekufa na vita imeendelea kwa muda mrefu.
Yeah.
Lakini Trump alishaonyesha wazi kabisa kwamba kwanza kuna hiyo perception kwamba ana urafiki na Putin.
Yeah.
Na Putin naye walishakuwa pamoja na kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba kuja kwa Trump kwanza inaweza ikasababisha vita hiyo labda kuisha au kupungua makali, na kitu ambacho sasa kitaleta stability labda katika uchumi. Na hicho ni kitu ambacho watu wengi wanafikiri kitakuwa na impact nzuri katika uchumi wa dunia. Na nchi kama za kwetu hivyo. Russia inatengeneza ngano, lakini Ukraine pia inalima ngano sana. Sasa kutokana na hii vita imeathiri tuseme labda ngano ambazo zinakuja nchi za kwetu za Afrika.
Yeah.
Sasa kama vita hiyo ikipungua au ikiisha, na Trump alisema kwamba mimi nikishinda nitamaliza hii vita ndani ya masaa 24.
Alisema anayo njia.
Sasa watu wanasubiri sasa masaa 24, na tunajua mpaka ashike hatamu mpaka Januari.
Mm.
Mpaka Januari.
Mm.
Kwa hiyo kuna mategemeo kwamba labda kutakuwa na utulivu kidogo.
Mm. Dokta, ulichagiza hapa kwamba tunatakiwa kujifunza sisi mataifa ya Afrika kujitegemea pasipo kusimama wenyewe pasipo kutegemea watu wengine. Labda kutokana na misimamo ya Trump inaweza ikatuamsha kuanza kuandaa sera hizo.
Ni swali zuri. Nafikiri ni swali zuri. Unajua mara nyingine kama una mtu ambaye ni rafiki anakupa tu misaada misaada misaada, kunakuwa na hiyo kujisahau kidogo.
Mm.
Sasa kama kuna mtu amekuja anasema hiyo misaada inaweza ikakoma au ikapungua kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo lazima wanasema ukiona mwenzako ananyolewa labda na uanze kutia maji. Sasa labda tuanze kutia maji katika nchi zetu. Siku zote nchi ambayo inategemea nchi zingine kwa ajili ya maendeleo yake haiwezi kuwa na Haiwezi kuwa imara.
Mm.
Kwa hiyo ni swali lako, kujibu swali lako, tuna hiyo haja ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaimarika. Nchi zetu tunakuwa sio tegemezi kwa mataifa ya nje. Nchi zetu za Kiafrika, Tanzania ikiwepo, tunategemea sana misaada. Kwenye bajeti zetu za kila mwaka kiwango kikubwa kabisa unakuta ni tunategemea hela itoke nje ndio ilete, ndio ijenge shule, ndio ijenge mahospitali na nini. Sasa hiyo ukitegemea hivyo huwezi ukawa imara kama nchi. Kwa hiyo kujibu swali lako ni ndio, kuna haja sasa ya kujikwamua wenyewe, kujiimarisha wenyewe kiuchumi, kiuchumi, kisiasa, kijamii, kielimu na haya mambo yote.
Mm. Mhm.
Na ukifanya hivyo sasa kama nchi tutakuwa imara zaidi, na hata kama misaada itapungua kwa jirani yako au rafiki yako, bado utakuwa imara wewe kama familia, kama nchi, kama jamii.
Unaiona dola ya Marekani ikienda kurudisha nguvu yake? Kwa sababu kipindi cha katikati hapa kidogo kumekuwa na kushuka na kupanda. Hata China kuna kipindi alilalamika akasema pengine tutengeneze pesa mpya au sarafu mpya ambayo itaweza kushindana sokoni na kuleta thamani nyingine kutofautisha na dola.
Ni swali zuri. Labda kiuchumi, hata tukiangalia historia ya kiuchumi, hata ya kisiasa, kuna madola huwa yanaanza na kukua na kuporomoka. Kwa hiyo Marekani sasa ndo dola kuu la dunia sasa, ndio kiongozi, ndio uchumi imara. Lakini kwa miaka, tuseme miaka michache, labda miaka michache iliyopita, tumeanza kuona uchumi wa Marekani ukidorora. Na mpaka sasa kuna watu wanaamini kabisa, wachambuzi wanaamini kabisa kwamba sio miaka mingi Marekani itapitwa kiuchumi na China.
Mm.
Na sasa kwa sababu hiyo ndio maana tunaona sasa China imeanza kuanzisha uhusiano sasa na nchi kama, kuna hii kitu inaitwa BRICS, uhusiano kati ya China, Russia, Afrika Kusini, Brazil zimeungana sasa na India.
BRICS, Russia, Brazil na India.
Afrika Kusini naye ni mojawapo, na sasa huo muungano umeunganisha na nchi nyingi zaidi.
Yeah.
Nafikiri walikuwa na mkutano wao majuzi tu hapa.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa sasa kama vile ni wimbi la muungano ambalo haliwezi kurudishwa nyuma. Na sasa wanafikiria sasa kuanzisha labda sarafu nyingine. Kuna huo msukumo wa kila nchi kuimarisha sarafu zake, lakini mwisho wa siku haya yote yakitokea ni dola inapungua nguvu. Kama nchi zinaanza kujitenga kiuchumi, zinaungana na mtu mwingine, maana yake ni kwamba zinaacha kutumia dola.
Mm.
Kidogo kidogo dola thamani yake inaanza not thamani necessarily, ya tuseme ile matumizi ya dola yanaanza kupungua. Kiuchumi wanasema 60% ya pesa ya Marekani iko nje ya Marekani. Sasa inapotokea kwamba nchi nyingi sasa zinaanza kujitenga kiuchumi na huo muungano wa Marekani, maana yake ni kwamba mzunguko wa ile pesa ya dola unapungua na ile inaathiri uchumi wa hiyo nchi husika. Sasa kwa hiyo tulikuwa tunaangalia ile athari kwa ile uchumi wa dola la Marekani, na mimi nilikuwa nasema imefika hatua ambapo sasa tunaona uchumi wa Marekani na dola la Marekani linashuka kiuchumi, wakati sasa upande mwingine wa shilingi nchi kama China zinapanda juu.
Mm.
China, Brazil, na wameanzisha sasa hii tunaita BRIC, ambazo zitakuwa sasa ni imara zaidi. Kwa hiyo na Trump historia yake huwa anagongana vichwa sana na hizi nchi.
Yeah.
Mpaka sasa imefikia mpaka wameungana, kwa hiyo itashuka sana kiuchumi. Lakini Trump ameshinda kwa kusema kwamba mimi narudisha Marekani juu.
Na katika kauli yake hiyo hiyo ya ku make America great again, huoni itakwenda kuathiri au hizi juhudi za kutengeneza muungano wa BRICS?
Inaweza ikaathiri na vile vile inaweza ikawafanya wakawa na hasira na wakaungana zaidi. Kwa sababu tunasema ile kuanzishwa kwa BRIC ni ilikuwa baada ya kuona kwamba mbona Marekani kama haitusaidii. Unanielewa eh? Nchi za Russia kwa mfano tunajua zimekuwa zikiwekewa vikwazo vya kiuchumi. Labda kama wanafanya mambo ambayo Marekani haipendi, vikwazo vya kiuchumi. Sasa wanapoanzisha kundi lao, manake ni kwamba wanakuwa na nguvu zaidi, watafanya biashara kati yao na watakuwa imara zaidi.
Wenyewe kwa wenyewe.
Sasa ile kufanyika huko kunapunguza nguvu ya Marekani. Lakini sasa tunasema athari sasa kwa nchi kama za kwetu, wanasemaga mafahali wawili wakipigana nyasi ndio huwa zinaipata.
Zinawaka moto.
Kutakuwa na athari katika nchi zetu kiuchumi.
Kwa maana ya kwamba vitu vitapanda gharama na kwingine.
Vitu vitapanda kama kwa mfano Trump anataka kushusha uchumi wa China.
Ili Marekani, maana ili Marekani ipande juu, maana yake ni kwamba wao wengine wanayepanda washuke, si ndio?
Mm.
Sasa wakishuka wale, maana yake ni kwamba uchumi zao zitavurugwa. Tunajua Marekani kwa mfano Trump sera zake ni kuweka hiyo wanasema tariff, kodi kubwa kwa bidhaa zinazokwenda Marekani kutoka China.
Mhm.
Ili sasa hivyo viwanda vya kule vipate shida. Sasa vikipata shida, maana yake ni kwamba hata bidhaa zinazokuja kwetu zitakuwa ni ghali. Kwa hiyo
Ni ghali.
Mm.
kuna kwa njia moja au nyingine unaweza ukaiangalia kwa huo upande kwamba huo mtikisiko unaweza ukawa na athari katika nchi zetu.
Mm.
Lakini kuna, unajua mambo ya kiuchumi na kisiasa yana mambo mengi.
Mm.
Inaweza ikawa vile vile ikawa ni neema, kwa maana kwamba sasa kwa sababu ya hali hiyo BRIC ikawa ina nguvu zaidi na chumi za hizo nchi zikawa imara zaidi. Ni kama ambavyo sasa Russia imepigwa na mavita, lakini sasa kumbe through that wamekuwa imara.
Nimejijenga. Na imani hata wakati Trump anatoa hotuba yake baada ya kutangaza kushindwa, alimsifia sana Elon Musk na akasema aina ya watu kama Elon Musk wanatakiwa kulindwa na Marekani. Na unafahamu mwaka jana kulikuwa kuna kesi, kama si mwaka huu, kulikuwa kuna kesi ya ByteDance, ile kampuni inayomiliki mtandao wa TikTok. Wa Marekani walikuwa wanataka TikTok iondoke Marekani kwa sababu walikuwa wanataka access ya kupata vitu vingi ya kuufahamu mtandao. Sasa ukijaribu kuangalia hapo unaona kama hizi sera za Trump za kulinda wa Marekani na teknolojia za Trump zinaweza zikaigusa kampuni kama ByteDance ya kutoka China, kuiongezea kodi, kuiondoa ili watu wa Marekani waweze kuneemeka.
Labda watakuja na TikTok yao.
Dr., kauli ya Trump ya America First yani wale kuna watu wanaishi Marekani na mifumo ya Wamarekani kuna namna baada ya muda fulani unaweza ukapata uraia, japo kuna vitu hupati. Sasa wale watu ambao tayari nchi na mifumo imeshawapa uraia, hii kauli yake tukisema kweli afatishe alichokisema, wale watu wataathirika vipi?
Kutakuwa na athari. Labda niseme tu kwamba utawala wa chama cha Republican ukilinganisha na Democrat, sera zao mara nyingi huwa zinajaribu kuzuia wimbi la watu kuingia Marekani. Na unajua Marekani kule, mimi nimeshakaa huko miaka ya nyuma huko, ule mpaka wa Marekani na Mexico kwa mfano, ilikuwa ni Trump alianza kujenga ukuta. Walipokuja Democrat Biden na timu yake wakasimamisha ile zoezi. Unaona eh? Na kwa hiyo watu wanakuwa wanaingia, ule ukuta ni ili kuzuia watu wasiingie kwa wingi. Kwa hiyo sera za Trump ni kupunguza, yani amekuwa akisema katika sera zake kwamba matatizo mengi ya uchumi wa Marekani kwa sasa, watu kukosa kazi na vitu kama hivyo, ni kwa sababu kuna mrundikano wa watu kutoka nje. Unaona eh? Inaweza ikawa ni kweli, lakini inaweza ikawa labda vile vile ni mambo ya kisiasa tu ili uweze kupata kura kwenye nini.
Mm.
Kwa hiyo kuna kujibu swali lako, kuna watu ambao wameanza labda kuingiwa na viwewe sasa. Kuna watu ambao wako Marekani kinyume cha sheria, inaitwa illegals, ndio labda wameingia kwenye mpaka kwa miguu, sina usiku, hamna ukuta, kwa hiyo mtu anaweza kuingia tu upande wa pili huko Mexico, na hizi nchi za Amerika Kusini ni nchi maskini sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wanaingia kwa maelfu.
Mm.
Lakini sasa Trump amesema ataimarisha huo mpaka, wataanza kujenga ukuta na wataweka askari. Kwa hiyo kuna hiyo fear au kuogopa kwa watu wa nje ambao wako Marekani labda hawana vibali, lakini vile vile watu ambao wangependa kwenda labda kwa hizo njia za panya wanaanza sasa kupata wasiwasi.
Mm. Mm.
Lakini labda kwa ujumla kuna kuwaga na hizo vurugu sasa. Hata wakati ule wa utawala wa Trump kuna watu wengi ambao walianza kurudi kwenye nchi zao kutokana sasa na sera ambazo zinawekwa ambazo zinaminya zaidi labda uwezo wa watu wa nje kupata kazi, uwezo wa watu ambao hawajazaliwa Marekani kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo athari kama hizo zipo.
Mm.
Asante sana Dr. Vincent Mugwai kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa uchambuzi makini kabisa kuhusiana na athari za kiuchumi kutokana na
Mimi nimeokota madini mengi leo. Niliona kama niko darasa nafanywa lecture.
safi. Afadhali unaokota na madini sio pesa tu peke yake. Dr. asante sana na usituchoke.
Asante sana. Mimi nawashukuru sana kwa kunialika.
Karibu tena hapa Crown FM, Crown TV.
Asante sana. Asante sana.
Hapa ni nyumbani.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.